Kumwangalia nilifikiria ameaga.
Naam.
But sasa kwenda kumguza nikasikia anatoa sauti.
Alikuwa anasemaje?
Alikuwa ile sauti tu ya uchungu. Unajua mtu anahisi uchungu. Sasa hapo moja kwa moja watu wakaingia, wapita njia, wakainua lile gari juu, mimi nikamtoa mwenyewe chini ya hiyo gari.
Naam. Lakini ulikuwa unafikiria vizuri kweli? Ulikuwa unamjua jina lake, ulikuwa unamjua ni yeye, huyu ni mke wangu huyu?
Nilikuwa najua ni yeye. So but sasa unajua ile confusion.
Yeah.
Because you know accidents happen in a split second.
Yeah.
Sa katika hiyo confusion I managed to drag her out of the vehicle.
Baada ya raia Wasamaria wema kuinua gari.
Yeah, beneath the vehicle hivyo. Yeah.
So next action nini kafanyika?
Next action actually kuna msamaria mwema alitukimbiza hospitali hapo. Kuna hospitali local hapo tu home. Akafanyiwa huduma ya kwanza, first aid. But sasa hiyo it's a private hospital but a small one. So hawangeweza kumfanyia x-ray usiku.
Wajue nini kimefanyika
Tukapewa referral mpaka Thika level 5.
usiku huu huo.
Siku usiku same same night.
Naam.
Yeah, tukaenda mpaka Thika level 5. Tukapata pale casualty pia kumejaa. Sasa ni kungoja.
Mkiwa njiani hapa mnaelekea, ye alikuwa na uchungu vipi? Ilikuwa mnaongea nini?
Alikuwa hata haongei.
Hakuna jambo alikuwa anasema.
Hakuwa hata hajijui, hakuwa na hata mpaka saizi hajawahi jua ajali yenyewe ilitokea aje.
So mkiwa
Sababu yeye alipoamka alijikuta huko Thika level 5 hospitalini.
so hapa mko njiani mnaelekea, lakini kila mtu amepotea katika mawazo yake.
Mimi hapo nimemshikilia. Naomba tu Mungu tufike.
Naam.
Safari kama ya dakika 10 hivi ilikuwa, it seemed like forever, hatufiki.
What were you thinking in your mind wakati huo?
I was lost in thought. I was imagining the worst. Sasa obviously mtu akigongwa akiwa na mimba, unatarajia kwamba mimba yenyewe itaathiriwa.
Itamwagika. Naam.
Yeah. But tulipofika Thika level 5 akafanyiwa hizo test, ikapatikana mimba bado ipo.
Iko vizuri. Naam.
Sasa tukang'ang'ana hapo, tukalipa zile pesa zinahitajika. Alafu akashonwa juu alikuwa na vidonda pia, alikuwa amekatwa na vioo na hizo chuma vya gari.
Upande amekatwa wapi?
Mgongoni na kwenye makalio.
Naam.
Yeah. So alishonwa na tukarudi nyumbani same night.
So wakati ambapo ametoka hospitali umefika naye nyumbani, nini kilijiri? Maumivu yalikuwa bado yapo?
Okay, tulipofika nyumbani the following day ilikuwa Friday asubuhi. So nikaamka nikaenda Makuyu police station sababu lazima ningeenda kuandikisha ripoti, kuconfirm mambo ya P3, mambo ya abstract.
Naam.
Yeah, kwa faida ya unajua hiyo story ya insurance. So nikamwacha hapo na kuna rafiki fulani alikuja kututembelea. So nikamwacha akimwangalia. Nikaenda nikashughulikia, nikarudi kwa nyumba. Hiyo same same Friday nikapigia mama yake, tulikuwa tumeongea usiku, but sasa akakuja hiyo asubuhi.
Naam.
Yeah, so kuna marafiki walikuja kutuona and it was a good day. Now Saturday ndio sasa tukajua kumbe alikuwa amegongwa vibaya. Juu hakuwa anaweza kuketi, hawezi kusimama, hawezi kutembea.
Naam.
Sasa hapo ndio safari yetu ikaanza.
Haezi keti,
Hawezi keti, hawezi simama, hawezi tembea.
simama, kuongea haezi.
Kuongea naye alikuwa anaongea, hata alikuwa anajielewa sasa. But sasa unajua vile aligongwa ni kama aligongwa kwenye hii pelvic bone. Unajua hiyo ndio inabeba ujauzito.
Uzito wa ujauzito pale.
Yeah, kabisa. So hapo sasa ndo safari ikaanza vizuri. Sasa
So Onyango, mke wako umekuwa naye vizuri, anatembea, you're happy, waiting for your first child. Alafu kitu kama hiki kimefanyika katika akili yako, wakati ambao unamshughulikia, kumuosha, kumwangalia, hauendi kazini tena, inabidi unafungua mchanga, inabidi unaposti kwenye Facebook. Wewe ni mwanaume ambao unajiweza, unaposti watu wakusaidie. Hili jambo lilikuwa linakufanya unahisi vipi?
You can imagine. It's not easy. Si rahisi kabisa. Sababu nakumbuka nilipoandika hiyo story mara ya kwanza kulikuwa na tashwishi kidogo. Unajua siku hizi kuna mambo mengi sana watu huandika kwenye mitandao na si yote ya ukweli.
Naam.
So kuna watu walikuwa wanafikiria maybe hii ni kama kulaghai watu. Yeah, nimeitwa mlaghai mara mingi sana mpaka nimezoea.
Naam.
But now you see, now to prove that actually we were having a genuine case, that is why I needed to post the videos kila mara, kuonyesha progress tumefika hapa, unaona, kuelezea watu Akothee is funding our medical bills and all that.
Naam. Naam.
Yeah, so it has been a journey.
Ilifika mahali ukasema kwamba jameni Mungu, si uniondolee hichi kikombe mimi, yani nimechoka, like ulikuwa unataka tu yani kila kitu kiishe, urudi maisha yako ya kawaida. Labda depression hivi ama anything.
Yeah, No, sijawahi kubali kabisa kuingilia hiyo state ya kuwa depressed sababu ya hiyo condition yake.
Naam.
Yeah, hiyo ndio, that is the first thing I did. Just kukuwa focused na mawazo yangu yote ikuwe ni kwake, vile ataweza kula, vile ataweza kujisaidia, hivyo hivyo tu. Na siku zilikuwa zinasonga tu hadi tukafika last month July, mpaka ikafika siku ya mtoto kuja.
Kabla tufike kwa mtoto kuja, familia yako pia nasikia ilikuwa inakukashifu sana kwamba wewe ni mtu aina gani wewe, siri zako unazitoa katika mitandao nini. Hebu nieleze kuhusiana na familia yako, ni support gani walikupatia?
Yeah, I know they are listening right now.
Yeah.
In fact, hata nimeona comment ya my own brother.
Naam.
We don't get along. I don't know why.
Brother kwa toka ntoke.
Second born, the one, unajua mimi ndio first born, so kuna huyo mwenyewe.
Naam.
Though I would really want to avoid that.
Naam.
Though it's good, truth always hurts. Unajua watu hawapendi ukweli. Juu mimi kabla tupatane na Catherine, I was in a previous relationship. It's not like hii ndio mara yangu ya kwanza kufanya nini, kuwa katika ndoa na no uhusiano na mwanamke.
Naam.
So ndoa ya kwanza ilisambaratika tu kwa sababu unajua, we had issues in my first marriage.
Naam. Wewe na mke wako tu lakini.
I know they are all listening right now.
Naam.
Hata naona simu zao hapa saa hizi. Yeah, but God has been good.
Naam.
I don't, sipendi sana kufocus energy yangu kwa stories za family and how they are taking on this, because it's my life, ni maisha yangu.
Negative things.
I cannot marry my sister or my brother or my mom. It's me and my wife right now. Now, it doesn't matter what I did in the past, even if I had 17 wives in the past and things didn't work, maybe they were kissing frogs and I was one of those frogs.
Naam, naam, naam. You never know.
So what we have to do, tuna focus na what the present time, unajua.
Kuna watu ambao wanapitia madhila, Onyango, lakini wao wanataka familia angalau ziwe pale na wengi wao familia yao haziwasupport. Hebu nataka tuongelee kuhusiana na support ya your own family katika kama unapitia shida fulani.
It is very sad wakati unapitia situation kama hiyo na family is not doing anything.
Naam.
Okay, I'm not saying this basing on my family.
But generally vile. Naam.
Generally, most families would rather organize for a funeral. They'd rather give you a decent send off. They'll contribute millions to bury you, but they'd never do that to get you out of a medical emergency. Ni shida kubwa sana katika familia za Kiafrika.
Yeah, unapata kwamba mtu amefariki sasa ndio yani uncle ambaye alikuwa yuko Marekani anajitokeza.
Ni shida kubwa sana. Ya, ukifariki ndio watu wanakupenda. I don't know how that works, but the moment you die, people start loving you more. Unajua, they regret why they weren't there for you. Sasa unajua maiti nayo haiwezi feel mapenzi yoyote.
Iko tu pale imelala.
Hata tuweke nini ama nini, we can't. So it's good family. We are living in times where families are disintegrated sababu ya jealousy, wivu, just being at loggerheads for no apparent reason, no apparent reason.
Naam. So mtu ambaye ume experience kuwa na shida na mke wako na familia yako labda haikuwa pale kwa ajili yako kwa njia moja au nyingine. Kuna familia ambazo zinakusikiza asubuhi ya leo na wanapitia shida na pia wamemtenga mtu wao. Unaweza kuwaambia nini?
Chenye naweza kuambia, life is very precious. Na unajua life should be protected. Unajua, don't msiache mtu akiwa na shida mnamtupa hata kama ndio mtu amewakosea aje. Ile bond ya family blood is, there's nothing that can break it.
Naam.
We can fight as brothers, we can fight as cousins, but when shida kama hii ikitupata, we come together, we see how to sort out. Unajua, hatuendi huko nyuma tunaanza kuongea mambo ambayo hayaeleweki, unaona.
Naam. Naam.
Tunaanza Kusema huyu alinifanyia hivi, sasa wacha apambane na hali yake. No, we don't do that.
Na haki zako za ndoa, najua ni muda mrefu sana tangu uzipate kaka. Pengine mke wako ashai kukuuliza kwamba I hope you are okay, I hope you are good, ama ushaanza kutumia haki zako za ndoa?
Hapana, hapana.
How long has it been, bro?
Si tangu hiyo ajali ifanyike hiyo jana.
20
This year 2019.
Mpaka leo.
Yeah, see, you just keep yourself busy with other things. I read books, I'm always on social media, posting stuff, mambo za familia. So we have discussions on my page like every other night. So ukiimagine hiyo state mmekuwa, so some of those things you give them a stop kidogo.
Unaziweka kando. Hakuna siku ambayo kidogo umeshindwa na uvumilivu kaka, ukajifungia mahali ukaanza kulia, ukaanza kulia yani?
Ah, unajua hii mwili ni nyama na mifupa.
Naam.
But you just find a way of controlling things. Yeah. Though that should not be the main focus now. Because kuna mambo mengine ya maana sana kuliko hiyo.
Mambo muhimu ambayo yako maishani.